Vita sana na mabeberu. Hamuwezi, ni gharama kubwa, ni nini? Watawaambia mbona hamtumii gesi? Gesi yote wameshaichukua wao. Ukitaka kuchukua gesi kule, percentage kubwa wanadai wao, wanajilipa kwa sababu ndio walishiriki kuvumbua ile gesi. Na ndiyo maana capacity ya bomba tuliolijenga kutoka kusini kuja Dar es Salaam linatumia gesi 30% tu. Hiyo ndiyo michezo inayochezwa na watu wanaotaka kututawala kiuchumi. Tungeweza kutumia madini yetu ya uranium, waite hata leo watakataa. Tungeweza kutumia hata makaa ya mawe, tunayo mengi tu, milima ya makaa mawe, ukiwaita watakataa. Wanataka super profit. Mradi wa hydroelectricity power wa Stiegler's Gorge, maji yanateremka kutoka Rufiji kule yanapotelea baharini, nayo wanataka watuzuie hati masuala ya mazingira. Wanyama ni wetu, maji ni yetu. Nimesema lazima tutajenga. Watatunyima mikopo, lakini hela tutajenga kwa gharama zetu, na hela zipo, nimeshazitenga. Lazima Tanzania twende, hakuna kurudi nyuma. Walitunyima hela za kujenga reli, tukajenga. Wameanza kushangaa, wamekuja tena wanatukopa. Ndege walifikiri tutakopa, tukanunua keshi. Ndege 7 tukazishusha chini. Tanzania hii ni tajiri. Kilichokuwa cha ovyo tulikuwa na matumizi mabaya. Wewe ukiwa mwanaume hela unazipata zote, unazichezea ovyo ovyo, unawaachia wengine wanachezea, unategemea nini? Sasa sisi tumebana, na ndio maana watasema vyuma vinabana. Vibane tu hata vivunjike, vitafunguka baadaye, kwa sababu wananchi wa kawaida walibanwa na vyuma siku zote katika maisha yao. Wale waliokuwa wa mishahara hewa hawakubanwa na vyuma kwa sababu walikuwa wanapata hela za bure, wanapata pembejeo hewa, hawezi akabanwa. Mishahara hewa hawezi akabanwa. Tripu hewa, kila siku watu walikuwa wanapishana Ulaya. Anafika airport analetewa na mke wake nguo, anabadilisha, anarudi tena. Hawezi akaviona vyuma vimebana kwa sababu maisha yake ni kule juu. Na ndiyo maana nimesema ndugu zangu, mimi nilizunguka Tanzania hii kwa barabara, ninajua maisha ya Watanzania. Nilichaguliwa na watu maskini, ni wajibu wangu kuwatoa kwenye umaskini waweze kwenda kwenye maisha mazuri. Ndiyo maana nilikanseli, nimealikwa mialiko mingi mno ya kwenda Ulaya. Sikupigiwa kura na watu wa Ulaya. Walionipigia kura wako hapa, ni lazima nikawatembelee nikaona shida zao. Inawezekana leo nisingejua tatizo la maji la Musoma, si ningekuwa Ulaya. Inawezekana leo nisingejua tatizo la Bunda, si ningekuwa nina Bunda Ulaya. Na nikaweka mpango kwamba kwa yoyote mfanyakazi anayetaka kusafiri nje lazima apate kibali. Ninafanya hivyo ndugu zangu, si kwamba mimi ni mkatili sana. Ninafanya kwa manufaa ya wanamsoma na Watanzania wote. Nataka tuiache nchi ikiwa mahali fulani, ili yule atakayekuja baada ya mimi aruturudishe tena kule nyuma. Akiwa ni wa maana, tutaenda mbele. Haya ninayoyasema sio kwamba yanawafurahisha sana watu. Wapo wengine wananuna, lakini waache wanune, ukweli utabaki ni ukweli. Silaumu awamu zingine zilizotangulia. Nyerere alifanya yake, Mwinyi akafanya yake, Mkapa akafanya yake, na Kikwete amefanya yake, na mimi nafanya yangu.
Kwa hiyo yangu yatabaki yangu na ya Nyerere yatabaki ni ya Nyerere. Musoma oye! Sasa sijui nizungumze tena lingine wapi? Sasa nataka niruhusu maswali matatu ya watu ambao wana shida za jumla, isiwe shida ya yeye kwamba ameachwa na mke wake. Hilo ni kazi ya kujipanga tu yeye, kwa nini alikuacha wewe.